Agizo la Wizara ya Elimu la kutaka walimu wa shule za sekondari kufunza wanafunzi wa gredi ya 7 hadi tume ya kuajiri walimu TSC itakapotatua swala hilo imezua hisia mseto.
Tunasikia hata wametumwa sijui kila shule mwalimu mmoja. Sasa hata tunashindwa kwa darasa, masomo darasa ni mbili. Huyu mwalimu mmoja atawezaje kusomesha watoto wote?
Kabla ya wale walimu kufika kwa shule, wale ambao walikuwa wanawafundisha tuseme last year na kuendelea, waendelee tu kuwafundisha.
Katika kaunti ya Nyeri, inasemekana shule zote za msingi takriban 400 hazina walimu wa kufunza shule za sekondari za awali. Kufuatia changamoto hiyo, walimu wakuu wamelazimika kutumia walimu wa shule za msingi ili kufanikisha masomo ya wanafunzi wa gredi ya 7.
Hakuna mwalimu hata mmoja ametumwa na TSC kwa hii junior secondary schools. Kwa hivyo wale ambao wanatumika ni wale walimu ambao ni wa shule za msingi.
Katibu wa chama cha walimu KNUT katika kaunti hiyo, Mathenge Wanjau, amesema zaidi ya shule 30 hazikupewa nafasi ya kufunza masomo ya gredi ya 7 kwa kukosa suhula zinazohitajika.
Kieni West ukienda huko mashule kama 13 hayakusajili junior secondary schools. Ukienda Mukurweini unakuta kuna 19, na ile sababu kubwa ambayo ilifanya wasipewe ruhusa ya kuwa na junior secondary schools ni juu ya infrastructure.
Katika shule hii ya St Don Bosco kaunti ya Kisii, walimu wameitaka serikali kuhakikisha kuna walimu wa kutosha. Pia wamelalamika kuwa hawajapokea vitabu vya gredi ya 7.
We are yet to receive teachers from the Teacher Service Commission. We have not received. And again, another obstacle is that we have not received textbooks that we need to use.
Shule zile ambazo zimechaguliwa kuchukua grade 7 sio mingi, unazitafuta.
Wizara ya Elimu imeagiza kila shule kuripoti kuhusu idadi ya walimu katika afisi za elimu za kaunti ili serikali iangazie swala hilo na kuongeza walimu watakaohitajika. Harriet Chimea, Runinga ya K24.